Yeah, you call me Hassan Jitu. So ikiwa ni siku ingine tena ndani ya Umenyaga TV. So kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunakuomba subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Bana, katika pita pita zangu siku ya jana bana, nimeweza kuona bonge moja la tukio. Of course ni tukio ambalo kila mtu amelichukulia kama anavyolichukulia yeye. Wengi wamelichukulia tofauti ile tukio. So siku ya jana bana, tumeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii Diamond Platnumz so akimuoa Zuchu. So hivyo ndivyo ilivyokaliliwa, lakini ukija kwenye upande mzima wa mashabiki, baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz hili hawakuweza kulipokea kama ilivyotakiwa. So baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kuwa hii ni kiki, ni issue ambayo haiko serious. Pia tuliona Harmonize kwenye ukurasa wake wa no. Pia tulimuona Harmonize kwenye Insta story yake alikuwa ameandika ujumbe kuwa ili asitoke kwenye lebo ndo ameona amuoe Zuchu, vitu kama hivi hapo. So hapa niko na mmoja ya wadau, so huyu ni Dynamo, yeye ana yepi ya kusema kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kuweza kuoa. So kila mtu amechukulia tofauti, wengi wamechukulia ni kama kiki, ni issue ambayo haiko serious. Dynamo, mambo vipi mzee?
Kama alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati zinasemaje mzee?
Jana bless maokoto yanaendelea kuonekana, riski inaendelea kupatikana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, familia zinaishi.
Okay, nafikiri kwa kilichokuwa kinaendelea jana kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekiona, si ndio?
Viliendelea vingi.
Yani naposema yani issue ya jana kumekuwa na issue kubwa, so wengi tumeshuhudia kwenye mitandao ya kijamii Diamond Platnumz zilikuwa zimesambaa picha kuwa anamuoa Zuchu. Wengi wamechukulia tofauti, labda hii kitu pia wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kuhusu Diamond kumwoa Zuchu, cha kwanza kabisa mimi na imani wanapendana kweli, si ndio?
Ndio.
Lakini I'm not so sure kwa sababu mimi sijaona cheti cha ndoa na sijapata uthibitisho wowote kwamba Bigi Bwana Simba kamuoa mwanadada Zuhura, umeelewa?
Cheti cha ndoa.
Sikuwepo kwenye harusi yao. Inawezekana ikawa tu ni content, umeona video inatoka mpya inaitwa Ndoa, hatuwezi kujua, umeona, kwa sababu wale pia ni wafanyabiashara, so mimi siwezi nikajaji sana vitu ambavyo tuna uhakika navyo ni kama hivi kina Priscilla, Aziz Ki, unaona ni vitu ambavyo kabisa parents wanahusika kwa kiasi kikubwa, familia zote za pande mbili zinahusika kwa kiasi kikubwa, umeona. Lakini issue ya Zuchu hii bwana, kimya kimya sana, afu bwana Simba tunamjua anapenda sifa, umeelewa eh?
Yeah, nakubali.
Bwana Simba anapenda sifa. Sasa kama bwana Simba anapenda sifa afu harusi inakuwa kimya kimya namna hii, imepoa kama uji wa mgonjwa, inakuwa sio kweli. Mimi siwezi kuelewa.
Okay, kwa hiyo utataka kuniambia hii ni aina ya kiki au ni moja ya biashara ambayo itakuja, si ndio?
I'm not sure. Sasa ndio maana nimekuambia inaweza ikawa kweli ni ndoa, ameamua mwenyewe kufanya hivyo private, umeelewa? Kwa sababu ndoa zenye baraka nyingi sio zenye kelele, umeelewa?
Yeah.
Lakini pia siwezi nikasema kwamba ni ndoa pia, umeelewa? Kwa sababu pia wale ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kama ni wafanyabiashara, hatuwezi jua wanaandaa programu gani, wanaandaa muona content gani, wamefanya hivyo kwa ajili ya kitu gani. So inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni biashara vile vile.
Okay, labda tukija kwa Harmonize. So baada ya kuzuka hizo story au kusambaa picha tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz anamuoa Zuchu, Yeye Harmonize kuna ujumbe aliokuwa ameuandika kwenye Insta story yake akidai kuwa Diamond ameona hamuoe bidada Zuchu ili tu asitoke kwenye lebo. Hili pia mzee baba unalizungumziaje labda kwa upande wako?
Asitoke kwenye lebo kivipi?
Yaani Diamond ametumia technique Kwa maana tulio wengi tunafahamu kuwa Zuchu ni moja ya watu ambao walikuwa wanatamani leo kesho aolewe na Diamond. Kwa hiyo Diamond ili kufix akaamua amuoe Zuchu ili Zuchu asitake kutoka kwenye lebo, kwa madai ya Harmonize alivyokuwa ameandika kwenye Insta story yake.
Mimi ni Makonde na nampenda sana Harmonize, sawa, lakini kwenye hii hapa doesn't make sense kwa sababu Zuchu kama kaolewa kweli na Diamond Platnumz, sawa, that means kwamba ana power sasa hivi, si ndio? Mali za Diamond ni za kwake, si ndio? Kwa hiyo Diamond can support Zuchu in any way kuanzia sasa, sawa. Kwa hiyo kama Zuchu alikuwa na mpango wa kutoka, sawa, basi safari hii ndio tutegemee kutoka kwa 5G, kwa sababu akitoka Diamond anaweza kumwambia mwanamke wangu, mama mtoto wangu mtarajiwa, chukua B3 B2 hizi hapa, mkafanye kitu fulani, umeelewa? Lebo inaenda 1 2 3 4 5. Muda huu ndo Diamond anaenda kumpa misingi Zuchu ya maana kuliko ambavyo alikuwa tu msanii wa kawaida WCB au mpenzi wa kawaida. So kama kutoka sasa hivi ndo anaweza akatoka na akafanya makubwa, umeelewa? Kwa sababu ile ni familia, watakuwa sasa family and business partners. Yani hiyo hapo inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ukisema kwamba akamuoa ili asitoke, no, sio kweli, doesn't make sense. Yani hawezi kumuoa Zuchu kwa sababu ya kumlinda asitoke WCB. Diamond naamini he can provide more than Zuchu, umeelewa?
Okay?
Yani Diamond anaweza kutengeneza wakubwa kuliko Zuchu, umeelewa? Kwa hiyo sasa kama anaweza kutengeneza wakubwa kuliko Zuchu, kwa nini amshikilie Zuchu?
Okay, labda una kipi cha kuambia wale mashabiki au watu tofauti tofauti ambao walikuwa wanadhania hii ishu ya Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu ni kiki? Una kipi cha kuambia watu wenye mitazamo ya hivi?
Mimi sina cha kuwaambia, waendelee kufikiria wanavyofikiria, kwa sababu Mtanzania utamnyima hela, umeelewa, lakini hawezi kukubali umnyime ubuyu, umeelewa? Mtanzania utamnyima hela ataridhika fresh, poa familia, lakini ubuyu, umbea umbea, udaku, bro, wanapenda sana ya mambo. Kwa hiyo kuongea ni kazi yao.
Okay, wanasema siku ya tukio la Jux pale walihudhuria mastaa wengi tofauti tofauti. Pia tuliweza kumuona Diamond akiwa ni moja ya watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye ndoa ya Jux na Priscilla. Pia tulimuona Zuchu, lakini action ambazo zilikuwa zinaendelea siku hiyo ya tukio la Jux na Priscilla, Diamond na Zuchu walionekana hawapo karibu. Kwa hiyo ule ukaribu ulitengeneza kitu ambacho hicho kitu baadhi ya wadau walikuwa wanadai siku hiyo Zuchu alikuwa kama walikotoka huko wamekorofishana. Kwa hiyo wengi wamechukulia labda lile tukio ni tukio ambalo Zuchu alikuwa ana mind Diamond kuwa kila siku wanaoana watu tofauti tofauti, kwa nini tusiwe sisi? Sasa labda technique hiyo baadhi ya watu wanasema kwa sababu pale ilikuwa imeonekana Zuchu amechukia, so pia kuna watu wanasema ndoa hii ya Diamond na Zuchu ni kwa ajili ya kusovu ile issue ambayo ilikuwa inaendelea kwenye harusi ya Jux na Priscilla. Unazungumziaje watu wenye mitazamo kama hiyo?
Jux na Priscilla ni Jux na Priscilla, Diamond na Zuchu ni Diamond na Zuchu, unaelewa mjomba?
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sidhani pia kama Zuchu anaweza aka paniki kwa sababu ya mtu mwingine kuoa mtu mwingine, yeye aolewi. No.
Ndio.
Zuchu unajua ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesoma, unaelewa? Mmoja kati ya wasanii ambao wamesoma sana.
Ndio.
And Zuchu namuona sana mbali kwa sababu ya vision zake, na sidhani kama anaweka hivyo vitu kipaumbele kwa sababu umri wake bado ni mdogo, umeelewa?
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama itakuwa kuna mambo yao mengine tu, mambo yao mengine walikuwa na misunderstanding zangu zingine, lakini sio mambo ya ndoa, no. Mimi sidhani.
Okay, mimi na wewe tunajua na tunaamini kuwa Diamond ni moja ya mastaa ambao wamedeti na wanawake tofauti tofauti wazuri, mtu kama Zari the Boss, kuna Hamisa Mobetto, pisi tofauti tofauti ambazo ni kali sana, ambazo nafikiri hata wewe mwenyewe kuna namna tu ukikaa ukifikiria unaona Diamond kwa Zuchu kama amepotea ramani. Labda kwa mtazamo wako wa hii ndoa ya Diamond na Zuchu, unaona itafika mbali kweli?
Wewe Zuchu unamwonaje?
Zuchu mi namuona ni mwanamke mzuri kwa kiasi chake, lakini hawadhidi kama wale aliokuwa na date. Wewe unaweza ukamfananisha Zuchu na Zari?
Sasa kila mtu na kitu anachokipenda, kila mtu na kitu anachokitaka,
Zuchu na Hamisa nani mkali yani? Au nani mzuri? Nani mwenye shepu la kukuvutia hata wewe mwenyewe?
kila mtu na kitu anachokipenda. Yaani huwezi ukafosi, umeelewa? Yes iwe no, no iwe yes, nyeusi iwe nyeupe, nyeupe iwe nyeusi.
Ndio.
Huwezi ukafosi. Yaani, na nikupe siri moja, wanawake wanaoringia sana miili yao sio wanawake, umeelewa?
Okay.
Mwanamke ambaye anaringia sana shepu, akiondoka ajiangalia angalia kwenye kioo, anajiangalia angalia, vipi niko sawa nyuma huku, mzigo, sio wanawake.
Yeah.
So Zuchu ni mwanamke wa kuoa. Zuchu hata ingekuwa mimi ningemuoa, yaani ningevaa viatu vya Diamond mimi ningemuoa.
Kumuoa Zuchu. Kwa hiyo ukipewa Hamisa na Zuchu unaweza ukamchagua nani labda?
Sio naweza, mimi naenda kwa Zuchu direct. Trust me bro. Zuchu ni mwanamke ambaye anaonekana focus yake ni kubwa, umeelewa, thinking capacity ni kubwa, umeelewa. Zuchu ni mwanamke ambaye anaonekana kanyooka, umeelewa. Most of the times hata kwenye shows zake mpaka Diamond mwenyewe anapenda kuhudhuria ni kwa sababu anaamini, umeelewa, kwenye kipaji chake. Kwa hiyo mtu kama Hamisa, you can't guarantee bro, umeelewa, you can't guarantee. Sisemi kwamba Hamisa ni hivyo kama ambavyo umemaanisha, lakini no, Zuchu amenyooka,
Okay.
Zuchu kanyooka sana.
Labda kwa mujibu wa Harmonize, tunarudi kwa Harmonize kwa kile alichokuwa amekizungumza kuwa Diamond ametumia technique.